Kile overtake bwana.
Umebonyeza tena kwa rekodi?
Hii iko fresh, inapiki moja tu ya chini.
Ina rekodi? Iache usitoe hapo. Aha. Ya, sauti ule. Punguza sauti na rekodi kidogo. Fresh.
Twende.
Habari za asubuhi wananchi. Yes, mara baada ya kupokelewa vizuri katika wilaya ile, wilaya jana inaitwaje usiku? Kilombero pale.
Kilombero. Tuko Kilombero sasa hivi.
Tupo Kilombero tunaelekea Mlimba.
Halmashauri ya Mlimba.
Baada okay, sawa, tuendelee. Habari za asubuhi mwananchi, bila shaka umeamka vizuri kweli kweli. Mara baada ya kupata mapokezi mazuri jana usiku katika halmashauri ya wilaya ya Kilombero, sasa msafara wetu unaelekea wilaya ya Mlimba.
Ah, ngoja kwanza.
Hapa
Wilaya ya Kilombero, hamna wilaya ya Mlimba. Ni halmashauri ya Mlimba.
Wilaya Kilombero.
Ni wilaya ya Kilombero, halmashauri ya Mlimba.
Hapa bwana vizuri. Babuli inabidi asimame kidogo ndo tupige linki.
Umesikia? Nisikilize basi.
Inacheza sana video.
Sikiliza kwanza. Wilaya ndo Kilombero. Halmashauri ndo Mlimba.
muombe basi dakika moja.
Babdele. Apige linki maana.
Trekta hilo halina breki.
Twende. Ah, twende.
Wilaya halmashauri ya Mlimba,
Wilaya, halmashauri ndo Mlimba.
Ni wilaya ya Kilombero ya
wilaya ya Kilombero, halmashauri ya Mlimba.
Yeah.
Mlimba.
Atwende.
Sawa. Habari za asubuhi mwananchi. Huu ni mwendelezo wa kile ambacho kilijiri hapo jana mara baada ya kupokelewa vizuri kabisa Kilombero. Sasa timu ya usajili wa wanachama inaelekea Mlimba, na hapa ni kwenda kuwapelekea makombe wananchi, kwenda kusajili wananchi wengine. Mara baada ya Mbeya kutisha na paredi kubwa, sasa ni zamu ya Ifakara, sasa ni zamu ya wananchi wa Mlimba. Niko na timu nzima hapa na huu msafara ndio tunaelekea hapa. Priva Abiudi Shayo, una lipi la kuambia wananchi wa Mlimba?
Uzuri tumekuja nyumbani kwenu. Wewe na bwana Jimmy Kindoki.
Ndio.
Aha, mmekuja nyumbani kwenu, mtatueleza huku vizuri. Nimeambiwa huku Mlimba pia kuna Wabena, sijui wamepakana na watu wa Iringa. Kwa hiyo watu wa Mlimba kamwene, kwa sababu nafikiri nimeambiwa na mzee Kipolelo wanaingiliana.
No, sisi tu
Wewe kijana umesema huku ni kwenu. Huku ni kwenu.
Mimi huku ni nyumbani.
Uliambiwa hapa utupeleke nyumbani tukawaone ndugu zenu
Salamu yetu tunasema mwakashina.
Mwakashina. Alafu wajibuje?
Nitajiongeza baadaye. Ndio tatizo la kuzaliwa mjini.
Chako
Wananchi wa halmashauri ya Mlimba tunawasisitiza sana. Tumetoka Dar es Salaam, tumewafuata nyie, tumetoka mbali sana.
tumeipata Mlimba. Yes.
Tunawaletea makombe mje myaone, na hii ndiyo thamani ambayo tunaionyesha kwa mashabiki wetu. Kumbuka, unapojisajili kuwa mwanachama wa klabu yako ndiko ambako tunakuonyesha na wewe thamani. Wewe ndio mmiliki wa klabu ya Yanga, ndio maana tunakuletea kombe lako. Kwa hiyo tunakuletea kile ambacho wewe umekipigania. Sasa jiulize, kwenye kundi la hawa ambao wamehakikisha kombe limekuja, wewe pia umo.
Bila shaka utakuwepo mwanachama kwenye kujisajili na utaliona kombe lako. Mlimba tupo njiani.
Tumetoka mbali.
On Yanga TV.